Jina naitwa Edwin Lenga, nimetoka ile eneo la Mbungoni. Timu yangu nashabikia bodaboda.
Hii dabi ya leo wewe unaizungumziaje?
Dabi ya leo tunatabiri ushindi kwa bodaboda. Alikuwa ni Pangani Strikers na Mbungoni United. Hizo timu mbili ndo zilikuwa timu ambazo kidogo zilikuwa ndio upinzani mkubwa kwetu. Lakini hii ya leo katika timu hii ambazo zinacheza hizi mbili tunatabiri ushindi bodaboda watachukua. Katika hii naona tunazidisha mnogo wa boli. Sisi tunasisimua. Ndio maana tunaona watu wengi wameingia wamekuja kuangalia Idoba. Si kawaida uwanja kuja kama hivi. Lakini kama ni bodaboda na Mbungoni United watu wanafurika, ndio unaona hata uwanja umejaa. Mapendeleo ambayo maraifu wanafanya. Kuko na game nyingi ambazo zimechezwa, lakini kuko na mapendeleo ya timu fulani, timu fulani ambayo si vizuri. Imeleta mpaka wengine maraifu wamepigwa kwa sababu ya kuwa wameambiwa timu fulani ni lazima ishinde, ambao si vizuri. Sasa hapo wakirekebisha ama walete maraifu kutoka nje ambao watakuwa wanachezesha hii mipira, wafanye kuona tu watu wamekuja tayari.
Sawa bwana, mimi kwa majina naitwa Captain Chilinge bwana. Captain Chilinge kutoka Kambe. Mimi ndo ni mmoja wa kufadhili hii bodaboda timu. Na tuliona bora tukuje na mwongozo mzuri wa kuja kufadhili timu kwa sababu vijana wetu walikuwa wanapotea kwa sababu madawa ya kulevya. Na tukaona ni bora tukuje na tuweze kuweza kuja kuunda timu ambayo itaweza kuja kwa pamoja na kuweza kujaribu kupigana na madawa ya kulevya. Sasa hii tuko kwenye semi finals sasa hapa hivi. Tuko kwenye finals hapa hivi na tunaamini kama tuko vizuri na tutashinda hii mpira. Na tunaamini tumetoa vijana wengi sana na lengo letu kubwa hasa ni hawa vijana kuinua vipaji vyao. Hawa ambao wana vipaji vya mpira tuweze kuwainua, hata hawa ambao kwenye ligi za daraja za juu waweze kuja kuwachagua na kuweza kusonga mbele kimaisha.
Kwa majina mimi naitwa Juma Arome kutoka Zero. Hapa niko nyumbani, mimi ni Mkambe, na kulingana na hii tournament ya leo, hii game ya leo, kusema kweli ni ngumu, lakini ule kweli kabisa kutoka hii tournament ianze kuna maonevu, kwa sababu kuna hiyo timu yangu ambayo na support ilitolewa kwa sababu ya maonevu. Unapata marifari wanahongwa, vitu kama hivyo. Ukileta mchezaji mzuri anachukuliwa ama anatumiwa pesa ili asikuje kwa hiyo game. So kumekuwa na maonevu mengi sana. Sasa
Timu yako ni timu gani kwanza?
Timu yangu ni Homeboys.
Ilitolewa kwa group stage.
Ilitolewa kwa group stage. Kwa hivyo haikufika kwa kota kwa sababu ya maonevu.
Sasa unashabikia timu gani kwa hii?
Sasa hii nashabikia bodaboda.
Kwa nini unashabikia bodaboda?
Kwa sababu ya yale maonevu ambayo tumeyapitia. Kwa sababu ni kama hii tournament kuna official walikuwa wanataka hii nini makini Mbungoni United ishinde kwa vyote vile ni ishinde. So mimi hata siko upande wa Mbungoni United, niko kwa bodaboda. Waandalizi wa hii tournament mwanzo wawe makini kwa sababu kuna teams nyingine hawana wafadhili. Unaona? Sasa zile ambazo ziko na wafadhili wanatumia pesa zao, wanatumia facility zao kuhonga boda nini mareferees. Sasa kufinya wale wengine, wale ambao hawana uwezo. Sasa ningeomba kama kuna tournament kama hii ni nzuri kwa sababu ina promote vijana, ina promote talents za vijana, lakini wacha iwe fair. Iwe fair kabisa. Yule ambaye atakuwa ni mzuri ashinde. Lakini si mambo ya ufisadi. Imekuwa na ufisadi mwingi sana.
Kwa majina mimi naitwa Onesmus Mazera Galale aka Barizi kutoka Kambe Chigangoni. Mimi ni fani mzuri sana wa michezo. Hasa kwanza nataka kupongeza sekta ya michezo ambayo iliamua kuamua talanta za watoto kuzipandisha katika hadhi zao. Hiyo kwanza, hiyo sekta naipatia kongole. Na sasa tunavyozungumza hapa tuko katika kiwanja cha Mbungoni ambapo kuna mtanange unaoendelea hapa baina ya timu ya bodaboda na timu ya Mbungoni United. Lakini mimi nikiongea sahihi niko katika njia panda. Kwa sababu gani? Timu zote mbili hizo zimetoka kituo kimoja.
Lakini wakaja kuamua kutanua vipaji vyao vya mchezo, ndio wakazifanya hizi timu ziwe mbili, lakini wamoja hawa, ila mshika mawili moja humponyoka. Mimi niko Mbungoni United na ninaisupport Mbungoni United, na kufikia wakati huu hivi sasa Mbungoni United inaongoza kwa mabao 2-1. Kule nje mimi niko na timu ya kule ugaibuni sasa. Timu nayoshabikia kule ni Manchester United, lakini wana mahasimu wao wao ambao ndio the Chelsea, the Blues, mahasimu wao. Na timu zote hizo zikikutana huwaga ni mtanange wa hali ya juu sana. Lakini pia vile vile kuna hawa ambao wametoka karibu kabisa. Kwa mfano tuko Kaloleni na vitongoji vya Kaloleni, lakini bado ni kijiji ni kile kimo. Ndio maana kulizaliwa Manchester United na Manchester City. Kitu cha kwanza ambacho kinatakana kifanyike ni nidhamu katika timu zote ambazo hizo zinashiriki katika ligi kama hii. Nidhamu katika timu zote zile ambazo zinataka kushiriki tournament kama hiyo. Na ni sababu gani? Wao ndio watakuwa wanakuza vipaji vyao. Mwenye kusimamia ile tournament yeye ametulia kule, lakini hawa vijana wanaokuja waweze kukuza vipaji vyao. Na kama hawatakuwa na nidhamu nzuri za kukuza vipaji vyao, yule mwenye kusimamia pale ataweka kiwango gani? Atawasimamia kivipi? Lakini watakapojiweka vizuri wao wenyewe kwanza, na wakijua sheria za mpira ni nini na wanatakana wafuate nini na nini, ama kwa hakika watasonga mbele.